Ya usalama, utapeli kwenye sekta ya mawasiliano, na Mamlaka ya Mawasiliano pia kwa kushirikiana na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, lakini na makampuni yote ya simu, pia tuko kwenye usajili mpya wa njia ya kielektroniki wa line za simu, ili kuepukana na ile hali ya awali ambapo kulikuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanajitambulisha kwa vitambulisho ambavyo ni feki, lakini pia vingine ambavyo vya watu wengine, na hawa kimsingi ndio waliokuwa wanatusumbua sana kwenye masuala pia ya uhalifu na utapeli. Sasa katika mkutano wetu wa leo, pamoja na masuala mengine, wafanyakazi wa Mbeya mtapata fursa ya kujisajili upya hapa. Wawakilishi wa makampuni yote watakuwepo hapa kutoa hizo huduma. Lakini pia miongoni mwa maeneo mengine ambayo mkataba wetu wa huduma kwa mteja, ambapo wateja wetu ni pamoja na wadau wote zikiwepo idara za serikali, lakini na sisi pia ni watumiaji. Eneo lingine ambalo tunaliangalia sana Mamlaka ya Mawasiliano ni kutatua changamoto za watumiaji hao, ikiwepo malalamiko yao. Kwa hiyo leo ni fursa pia kwa mtu yeyote mwenye changamoto ya kimawasiliano au huduma na bidhaa zake, basi uwasilishe leo lalamiko lako ili tulifanyie kazi. Na tutakuwepo pia hapa na wawakilishi wa makampuni pia yanayotoa huduma za television. Huduma za television. Tulitangaza kwamba kwa hao watoa huduma ambao walipewa kwa mujibu wa sheria na kanuni agizo la kutoa huduma, kutoa zile channel za ndani za bure, wewe kama mtumiaji uzipate bure, au ni kama Star Times, lakini kuna Continental, kuna Digitech na tuna Team, ambazo hawa kwa mujibu wa sheria na kanuni wanapaswa watoe channel zile za bure, wewe uzipate bure. Sasa yoyote yule mwenye changamoto hizo, basi siku ya leo pia tuitatue changamoto hiyo.
Tulisubiri sana siku hii na kila mmoja alitamani siku hii ya leo aweze kuifikia. Wangapi wana furaha kweli kuja leo? Wangapi? Kweli kabisa, hata mimi na furaha kweli kweli. Furaha yangu ni kwamba leo tunaenda kupata elimu ya muda mfupi jinsi ya kujisajili, lakini pia kuuliza maswali mbalimbali ambayo kama ulivyosema, pamoja na kupata majibu. Ni matumaini yangu kwamba wote tuko wazima na tuko tayari kushiriki katika semina hii. Naomba chukue nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote. Kabla sijaendelea kabisa, niseme tu kwamba chukue nafasi hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kuandaa semina hii juu ya masuala muhimu katika sekta hii ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Vile vile ningependa kuwashukuru wote kwa kuhudhuria mkutano huu muhimu wenye lengo la kuongeza uelewa na ufahamu wa sekta hii na changamoto zake, na ni nafasi ya kufahamiana na kuimarisha mahusiano kwa maendeleo. Ndugu wageni waalikwa, shughuli za kiuchumi zinazohusiana na teknolojia ya mawasiliano na utangazaji zinaongezeka kwa kasi hapa nchini na duniani kwa ujumla. Katika miaka hivi karibuni tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa teknolojia ya mawasiliano na hivyo kuwezesha utoaji wa huduma za mawasiliano kama vile simu, internet, utangazaji, posta na usafishaji wa vifurushi kwa ubora zaidi. Hii imesaidia pia kurahisisha utendaji katika sekta zingine ikiwemo kilimo, ufugaji, biashara ya utalii hapa nchini, lakini pia uendeshaji wa shughuli za kiserikali. Mamlaka ya Mawasiliano kama chombo cha serikali ina wajibu pia wa kuchochea ukuaji huu na lakini wakati huo kuhakikisha matumizi salama ya huduma hizi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Napenda kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza tena Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kuzindua, kama nilivyosema, kuzindua mkataba wa huduma kwa mteja, mkataba unaokusudia kuongeza uelewa wa wadau kuhusu Mamlaka ya Mawasiliano, huduma zinazotoa haki na wajibu wa wadau mbalimbali, na kuhamasisha wadau kufikia ama kufikisha malalamiko yao pale wanapoona hawaridhishwi na huduma kwa minajili ya kuhakikisha mamlaka inatimiza wajibu wa kikamilifu kwa ustawi wa jamii katika nchi yetu. Mamlaka ya Mawasiliano imekuwa pia mdau muhimu kwa serikali za mitaa katika utekelezaji wa mpango na anwani za kitaifa za makazi na postcode. Kwa maana hiyo, halmashauri za jiji ikiwemo na halmashauri ya wilaya Mbeya zilizojipanga vizuri kuhakikisha mpango huu unakamilishwa vizuri kwa kutambua makazi ya kila raia hapa nchini, kuimarisha usalama, kuboresha utoaji wa huduma za jamii na kuongeza mapato ya taifa kwa kuboresha ukusanyaji wa kodi mbalimbali. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na faida kubwa inayopatikana kutokana na kukua kwa sekta ya mawasiliano hapa nchini ambayo imewezesha ukuaji wa kasi wa sekta nyingine, kumekuwepo na watu wachache katika jamii yetu ambao wametumia fursa hiyo vibaya na hivyo kusababisha usumbufu kwa watu binafsi na jamii kwa ujumla. Wapo wanaotumia mawasiliano kupanga mikakati ya uhalifu na uvunjifu wa sheria, ikiwepo kuwakashifu baadhi ya watu na kueneza uongo na uzushi. Nichukue nafasi hii kuishukuru Mamlaka ya Mawasiliano kutusogezea leo huduma za usajili wa line za simu hapa ukumbini, na ni matumaini yangu kuwa wote tutatumia fursa hii kufanya usajili wa line zetu za simu. Uwepo pia watoa huduma za televisheni utawezesha wale wenye changamoto kupata suluhu ya changamoto. Kama hivi karibuni kulikuwa na changamoto hii, watu wa televisheni watakiwa watoe zile channel za ndani bure. Sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa nina changamoto hii. Nilipowasilisha, sasa hivi zile channel za bure ninapata bila usumbufu baada ya kuwasiliana na watu wa mamlaka.